Unaposoma maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki, unasoma ahadi au unabii kuhusu Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo atakuja, atapata mateso, atakufa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Okay. Na kitu gani ambacho kinazungumzwa na matokeo ya kufa na kufufuka kwake, ambayo ni nini? Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunapohubiri Injili, tutahubiri ya kwamba katika Agano la Kale Mungu ametimiza ahadi yake au nabii ambao alisema kupitia manabii wake ya kwamba Kristo wake atakuja, atateswa, atakufa, atazikwa, siku ya tatu atafufuka. Kutokana na hayo, habari za toba au kugeuka, watu wamwamini yeye ili wapokee ondoleo la dhambi. Ndio essence ya kufa kwake. Kwa tayari tunajua Agano la Kale ni injili kamili. Injili ya nini? Habari za Yesu Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Lengo ni nini? Kila atakayemwamini, kila atakayemgeukia apokee ondoleo la dhambi. Ndio maana kusoma TKU anasema ili watu wamgeukie yeye, ili Mungu awape ondoleo la dhambi. Neno toba pale limekuwa replaced na neno kumgeukia yeye. Kwa toba sio maombi kama watu wengi wanavyofikiri. Toba ni kugeuka au kupokea ufahamu mpya ambao unakufanya uamini kile unachoambiwa.